Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Akhi lkarim, vipi wataka kukumbukwa? Vipi wataka kukumbukwa? Je, wataka tukukumbuke kwa mema ulioyatenda ama wataka tukukumbuke kwa mabaya na maovu uliyoyafanya? Kila siku asubuhi unapoangalia message za WhatsApp tunaona habari za msiba, fulani bin fulani ametuacha, maiti iko nyumbani kwao, ataswaliwa msikiti fulani, atazikwa makaburi fulani. Kama unavyoisoma message kama hiyo juu ya wenzako, siku katika masiku message hiyo habari zenyewe zitakuwa ni wewe ndio umeandikwa pale. Hiyo siku watu wakitangamana wajumuike kwenye nyumba yenu pale ulipofiliwa, pale kulipofiwa, ama watangamane katika msikiti pale utakaposwaliwa, ama watakapotangamana kwenye maziara makaburini pale utakapozikwa, watakuwa wanakuzungumzia wewe, wanakutaja kwa wema uliofanya, wanakutaja kwa maovu uliyotanguliza, watakutaja kwa mazuri uliyoyafanya, watakutaja kwa mabaya uliyoyafanya. Chaguo ni lako, vipi wataka tukukumbuke? Rasul sallallahu alaihi wasallam ameketi na masahaba zake, jeneza likapita mbele yake. Masahaba ridwanullahi alaihim wakalitaja jeneza lile kwa mazuri ya yule bwana ambaye kwamba alikuwa amebebwa. Rasul akasema wajabat. Baada ya muda likapita jeneza lingine, masahaba wakamzungumzia yule mtu kwa ubaya aliokuwa akiufanya. Rasul akasema wajabat. Kisha akamuuliza Rasulullah, mbona umesema wajabat kwenye palipopita jeneza zote mbili kwa mazungumzo tuliyosema? Akaambia, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu kuhusiana na wale ambao kwamba wametangulia mbele ya haki. Mulipomtaja kwa wema wake, malaika wamemwandika ni mwema, amestahiki pepo. Na mulipomtaja yule mwingine kwa maovu yake, malaika wamemwandikia hivyo na amestahiki moto. Watu waja ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu. Je, wewe wataka sisi tushuhudie nini kuhusu wewe? Mimi nataka watu washuhudie nini kuhusu mimi? Siku ya kuondoka mauti ni haki. Watu kuzungumza watasema tena pindi ambapo kwamba utakoko haupo, watakoko hawana haya tena ya kuzungumza, watasema namna wanavyotaka kukuhusu. Sasa wewe ndio utaamua pindi watakapofungua vinywa vyao ni yapi watakayoyazungumzia, kwa sababu watazungumzia vile ulikuwa ukifanya, watazungumzia vile ulikuwa ukisema, watazungumzia vipi ulikuwa ukitangamana na wao, watazungumzia mema uliyoyafanya, watazungumzia maovu uliyoyatenda. Kazi kwako ndugu Muislamu, vipi wataka tukukumbuke? Kazi kwako ndugu Muislamu, vipi wataka tukuzungumzie? Kazi kwako ndugu Muislamu, vipi unataka tukushuhudie? Jawabu nalo wewe. Safisha mazingira yako kabla ya malakul maut kuja kubisha hodi. Kuja kwake ni wajibu, mauti ni haki, kuondoka ni lazima. Na wewe kama leo ulivyokuwa hai, kesho wewe ni kumbukumbu. Ni kumbukumbu gani unataka kuiwacha? Mwenyezi Mungu tujalie katika wale ambao kwamba wanasikiza na kufuata. Wassalatu wassalamu ala rasul.